Ndio. Ndiyo bana. Ndio.
Najua kuna mashabiki wa soka na kuna mashabiki wa Simba Sports ambao wanatamani kufahamu maendeleo ya timu yao kule Misri katika mji wa Ismailia, ambapo wameweka kambi ya takriban wiki 3 kujiandaa na msimu mpya wa ligi baada ya ligi kumalizika. So maandalizi yameanza kwa ajili ya msimu 2022 2023 wakiwa na kocha wao mpya Zoran Maki. Simba Sports wakiwa Misri, meneja wao wa habari na mawasiliano Ahmed Ally ametoa taarifa kwamba kwa sasa wanajiandaa kuwapokea wachezaji wao ambao wameenda kwa mafungu. Ikumbuke Simba wengine watawasili kesho, ikiwemo Nasoro Kapama ambaye atawasili kesho, Thadeo Lwanga atawasili kesho. Lakini hii ni taarifa ya Ahmed Ally kuhusiana na ujio wa baadhi ya wachezaji wao ambao waliwacha Dar es Salaam kwa sababu ya sababu tofauti tofauti, wengine wakiwa national team, lakini wengine wakiwa na majukumu yao na ruhusa maalum.
Ni siku ya pili ya mazoezi ya pre-season kwa upande wa timu yetu ya Simba Sports Club, ambapo jana tulianza rasmi mazoezi yetu, ambapo kwa jana tulifanya mazoezi mara moja kwa maana session moja, na leo ikiwa Jumamosi tumeanza kufanya mazoezi kwa mara mbili kwa maana ya asubuhi na mchana. Na hivi sasa session ya kwanza imeanza majira ya asubuhi na session ya pili itakuwa ni majira ya jioni. Na baada hapo sasa mwalimu atatoa program nzima ya mazoezi pamoja na mechi za kirafiki ambazo tutacheza tukiwa hapa Misri. Na kwa mujibu wa ratiba ya awali ni kwamba tukiwa hapa tutacheza mechi tatu za kirafiki na timu mbalimbali ambazo tupo nazo kwenye mazungumzo, ikiwemo Ismailia, timu ya taifa ya Misri chini ya umri wa miaka 20, pamoja na timu nyingine ambayo mazungumzo yakienda vizuri na wakikubali basi tutacheza nao mechi ya kirafiki. Tupo na wachezaji ambao tumewasili nao hapa siku ya Ijumaa, lakini siku ya kesho Jumapili tutapokea kundi jingine la wachezaji ambao watawasili hapa. Namzungumzia mtu kama Moses Phiri, Peter Banda, Thadeo Lwanga, Nasoro Kapama ambao tuliwaacha Dar es Salaam na taratibu zao zote zimekesha kamilika, na hivyo wenyewe watajiunga nasi hapa siku ya Jumapili. Kiujumla ni kwamba mambo yanakwenda vizuri, hali ya hewa kwa hapa Ismailia ni nzuri kabisa, wachezaji wetu wote wameweza kuadapti na kila mmoja yuko happy, ana furaha ya kutosha, na tunaamini kabisa wiki tatu ambazo tutakuwa hapa tunaweza kutengeneza timu imara na timu bora na hatimaye kurejea nyumbani tukiwa bora zaidi, tukiwa imara zaidi na malengo yetu yakienda kufanikiwa kupitia pre-season hii.
Hii ni TV Sports Update, mimi ni Ramadhani Juma Mwilondo, producer wangu ni Edwin TZA.